Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa miongoni mwa viongozi wakuu wachache wa nchi wanawake, amekuwa siku zote akisisitiza kuwa juhudi zaidi zinahitajika barani Afrika katika kuendeleza mpira wa miguu. Kwa kuzingatia hilo, yeye binafsi aliamua na kukubali kuwa mdhamini wa mashindano ya klabu bingwa kwa vilabu vya nchi za Afrika Mashariki na Kati ijulikanayo kama Samia Cup.
We've increased the prize money of the Champions League from 12.5 million to 17.6 million. Very, very important. We've also increased the Confederations Cup prize money from 6.5 million to almost 10 million. And the women's football, which is very key, we've increased the
World Cup in 2026 from 5 to 9 or probably 10 members from Africa. So the world will see double number of African teams and players shining at, and we have to protect national team football. And FIFA is standing with all of you to protect national team football.
Nitoe shukrani za kipekee kwa Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe pamoja na kamati yako ya utendaji kwa uamuzi wenu wa kuleta mkutano huu hapa Arusha. Pia namshukuru Rais wa FIFA
La furaha ni it's very very respectful for Tanzania co-host. Kwanza upande wa kiutalii, ya pili tunatangaza nchi yetu kwa ujumla kama corporate destination ya events, alafu ya tatu watu watakuwa curious zaidi, kuna nini kinaendelea hapa Tanzania ambao watu wanaweza kufuatilia.